Ebana, was popping, was trending ndani ya mitandao ya kijamii. Kumekuwa kuna habari kubwa kwa hivi sasa baada ya Simba kutoa sare na Singida Big Stars na kocha Juma Mgunda akiwa kama alikosea mfumo wake. Kwenye eneo la midfield alianza na box to box midfielder watatu ambaye alikuwa Mzamiru Sadio Kanouté pamoja na Jonas Mkude kwa kipindi cha kwanza katika mechi ya Singida, na wakikosa partnership nzuri midfield watatu hao, ila kwa mchezo wa leo ameamua kubadilika katika eneo la midfield na kuanza na Mzamiru Yasin pamoja na Sadio Kanouté, huku juu yao namba 10 akiwa ni Sakho, huku right winger akiwa ni Okrah Magic, huku left winger akiwa ni Moses Phiri pamoja na namba 9 akiwa ni Habib Kiyombo. Amebadilika ama amebadilisha approach yake kulingana na mchezo husika ili aweze kupata matokeo, manake hadi hivi sasa Simba wako nyuma ya alama 5 dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, na Simba ana kazi kubwa kufanya kuhakikisha kuwa anazipa gap la pointi 5 walioachwa na mahasimu wao Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kama kawaida golini ameanza leo na Aishi Manula, mchezo uliopita alianza na Beno Kakolanya, fullback namba 2 akiwa ni Shomari Kapombe, huku namba 3 akiwa ni Mohamed Hussein Tshabalala na namba 4 akiwa ni Inonga Baka pamoja na Achieng. By the way, Onyango leo atakuwa kama ni center forward akimaliza pamoja na Inonga kama kawaida yao. Katika eneo la midfield ameanza na Mzamiru Yassin, partnership yake ipo na Sadio Kanouté ya wakiwa wanacheza double pivot viungo hao wawili. Winga ya kushoto akiwa leo ni Moses Phiri, winga kulia ikiwa ni Okrah Magic ambayo tunasema ni namba 7, na namba 9 ikiwa ameanza na Habibu Kiyombo, namba 10 ikiwa anacheza Pape Ousmane Sakho. Mchezo uliopita Simba walimkosa winga wao Okrah Magic pamoja na Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama akiwa na adhabu anaitumikia akiwa amepewa banning ya kutocheza mechi tatu, ya kwanza ikiwa ni ya Singida, ya pili ni Ihefu, bado anaendelea na mechi nyingine. Kwa hiyo Okrah alipata majeruhi ya ghafla na sasa amerejea katika kikosi. Kwa hiyo kocha Juma Mgunda leo atamtumia Okrah Magic kwa lengo la kupata matokeo. Okrah amekuwa na msimu mzuri tangu aje Simba, amekuwa akitengeneza nafasi magoli mengi kwa 100% magoli ya Simba, magoli mengi yametoka kwa Okrah pamoja na Clatous Chota Chama. Wachezaji hao wawili wamekuwa ni muhimili mkubwa sana wa kikosi cha Simba na wamekuwa wakicheza wakiwa na maelewano mazuri. Transition yao ya Chama pamoja na Okrah Magic imekuwa ni nzuri, maelewano makubwa sana katika kutengeneza nafasi pamoja na kufunga. Kwa hiyo leo kocha Juma Mgunda ameulenga mpira wa spidi, anahitaji mpira wa spidi kutokana na viungo wake washambuliaji Pape Ousmane Sakho pamoja na Okrah, bila kumsahau Moses Phiri, ni watu wenye spidi na ni watu wanaocheza boli sana. Kwa hiyo hayo ndo machache niliyokuletea mwanamichezo mwenzangu, ila usisahau kusubscribe, pia unaweza ukalike ama kucomment. FS Sports, karibu sana.